Maana yake ni kwamba niangalieni hiyo composition. Katika wale wabunge 7, wawili ni wabunge ambao Wizara ya Fedha na Bajeti ndio maeneo yao. Halima Mdee ni waziri kivuli wa fedha anayepaswa kusoma bajeti mbadala baada ya waziri wa CCM kusoma bajeti. Wamemsimamisha. Mimi nayezungumza nanyi nimekuwa waziri kivuli wa fedha bunge lote la 10. Wamenisimamisha. Nyinyi hamsomi mchezo hapo? Kwa hiyo niwaambie, mnajua nusu ya mapato ya halmashauri za miji, manispaa na majiji katika nchi yetu ni kodi za majengo. Halmashauri zote, sisi kwetu Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji, 56% ya mapato yetu ni kodi za majengo na maeneo mengine mengi. Sasa mnajua miji mingi sasa hivi iko chini ya vyama vya upinzani. Manispaa ya Moshi, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, Dar es Salaam, Ilala na Kinondoni, manispaa ya Kigoma, mji wa Tunduma na maeneo kadhaa, yote yako chini ya vyama vya upinzani. Najua Rais Magufuli alichokifanya, kodi yote ya majengo ameichukua ikusanywe na TRA ingie serikali kuu. Maana yake hizi halmashauri zinazoendeshwa na vyama vya upinzani vikose mapato ya kuweza kuhudumia wananchi. Halmashauri ya Ilala peke yake, Ilala imenyang'anywa bilioni 40. Ilala peke yake. Arusha sijui, wakina Lema watasema. Mbeya sijui, wakina Sugu watasema. Ilala peke yake bilioni 40 zinatoka kwa wananchi zinakwenda serikali kuu. Rais Magufuli aliagiza wabunge wasimamishwe ili hoja hiyo isijadiliwe vizuri, kwa sababu tulijipanga kukataa fedha za wananchi kupelekwa serikali kuu badala ya serikali za mitaa. Rais Magufuli alipoingia madarakani, tulianza kuona mapato yakiongezeka. Mwezi Novemba 1.4 trillion, mwezi Disemba 1.5 trillion, mwezi Machi, mwezi Januari zikaanza kushuka. Tulikuwa tunaambiwa na vyombo vya habari, hao waandishi wa habari, kila wakati, kila mwezi tunaambiwa mwezi huu 1.5 trillion. Leo waulizeni waandishi wa habari, wanaitwa kueleza wanakusanya ngapi? Wanaeleza yani makusanyo sasa hivi ni yale yale ya kawaida, yale yale kwa mujibu wa taarifa, kwa mujibu wa forecast ambayo Kikwete aliacha. Sasa Magufuli kesha panga budget kutoka trilioni 23 mpaka trilioni 29. Makusanyo ya ndani kutoka trilioni 18.5, 15 mpaka trilioni 18.5. Anapata wapi fedha hizi? Inabidi aje kuwakaba nyie. Wiki ijayo Jumatano bajeti inasomwa. Kodi ya sigara imeongezeka, kodi ya bia imeongezeka, kodi ya juisi imeongezeka, kodi ya soda imeongezeka, kodi ya maziwa imeongezeka, kodi ya mafuta ya petroli na dizeli na mafuta ya taa imeongezeka. Kule kule ambako tulikuwa tunamlalamikia Kikwete ndio anapita kule kule. Ya Magufuli no, ni serikali ya CCM. Tuna tishio kubwa la demokrasia.